Haleluya. Wangapi tuko tayari kusikia sasa? Amen. Mungu amenipa somo linalosema siri iliyofunuliwa. Mwenzako, mwambie mwenzako siri iliyofunuliwa. Siri iliyofunuliwa. Wakolosai sura ya pili na ile aya pili. Wakolosai sura ya pili na ile aya pili. Siri iliyofunuliwa. Siri iliyofunuliwa. Haleluya. Nitaanza kusoma aya ya kwanza, nitaenda aya ya pili. Maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyokuu juhudi yangu nilionayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Mwambie mwenzako siri ya Mungu, yaani Kristo. Moja, siri iliyofunuliwa inaitwa Kristo. Mwambie mwenzako Kristo. Maandiko yanasema siri ya Mungu iliyofunuliwa ni Kristo. Kwa kwenye siri za Mungu ambazo Mungu aliwaficha wanadamu tangu awali, mojawapo ya vitu alivyokuwa amevificha ilikuwa ni Kristo amefichwa. Lakini leo amesema siri ya Mungu imefunuliwa ambayo ni Kristo. Kwa maana hiyo Kristo amefunuliwa. Mambo mwenzako, Kristo amefunuliwa. Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29 na aya ya 29. Siri iliyofunuliwa. Kumbukumbu ya Torati 29 29. Kumbukumbu ya Torati 29 29. Nitasoma. Maandiko anasema Bwana 29 29. Yes. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele. Mambo mwenzako, mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi pamoja na watoto wetu. Jambo la kwanza, Yesu ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Jambo la pili, jambo lolote ambalo ni siri huwa ni la Mungu, huwa ni la Mungu. Wanadamu hawaruhusiwi kulifaidi, wanadamu hawaruhusiwi kuliona, wanadamu hawaruhusiwi kulionja, wanadamu hawaruhusiwi kuona matunda ya hiyo siri. Lakini jambo lolote la Mungu likishafunuliwa, maandiko yanasema ni la kwetu pamoja na watoto wetu, pamoja na vizazi vyetu, pamoja na maisha yetu. Yesu alikuwa ni siri ambayo siri ilikuwa imefichwa. Maandiko yanasema ya kwamba siri hiyo watu waliitabiri, mitume waliitabiri, manabii waliitabiri, wafalme waliitabiri, lakini hawakuweza kuona siri hiyo. Maandiko yanasema watumishi wa zamani akina Isaya, akina Ibrahim, akina Musa walichungulia hiyo siri, lakini siri waliamua waliizungumza, waliisema, walitabiri, walitamani kuishi zama hizi, walitamani kuishi zama za neema tuliyo nayo, lakini watu wa zamani waliishia kuona, waliishi kutabiri, waliishi kutamani, waliishi kuchunguza chunguza na kutafuta, lakini hawakupata bahati. Walikufa wakitamani, walikufa wakitamani siri ya Bwana ifunuliwe, lakini siri hiyo haikufunuliwa, lakini siri hiyo haikuonekana. Lakini Mtume Paulo anasema ya kwamba Siri hiyo imefunuliwa, haikuwa wazi, haikuwa imefichwa tena, lakini sema hivi, hii siri imefunuliwa. Na maandiko anasema siri ikishafunuliwa ni ya kwetu pamoja na watoto wetu. Huyo Yesu sio tena wa Mungu tena. Yesu amekuja kwa ajili yetu, amekuja kwa ajili ya umaskini wetu, amekuja kwa ajili ya fadhaa zetu, amekuja kwa ajili ya mateso yetu. Amesema kwamba siri kufunuliwa ni ya kwetu pamoja na watoto wetu. Haiwezekani leo uteseke na umaskini, uteseke na shida, uteseke na magonjwa, na wakati Biblia imesema ya kwamba siri hiyo imefunuliwa, yaani Yesu Kristo. Na Kumbukumbu ya Torati 29 aya 29 inasema ya kwamba mambo ya siri ya Mungu, lakini yakishafunuliwa ni ya kwetu na vizazi vyetu. Hatuwezi kuishi kwenye mateso na wakati Yesu amefunuliwa. Hatuwezi kuishi kwenye magonjwa na wakati Yesu amefunuliwa. Hatuwezi kuishi wachawi wanaotukandamiza usiku na mchana na wakati Yesu amekwisha kufunuliwa. Maandiko yanasema Yesu ni wa kwetu pamoja na watoto wetu, ni wa kwetu kwenye uzao wetu, ni wa kwetu kwenye biashara yetu, ni wa kwetu kwenye maisha yetu, ni wa kwetu kwenye afya zetu. Tusimwache Yesu aondoke. Amefunuliwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Sema amen kwa jina la Yesu. Unajua kuna kitu hamjui. Watu wa zamani walitamani kuona siri ikifunuliwa au kupata neema. Akina Danieli wanatabiri, akina Isaya wanatabiri kwenye Isaya 9:6 anasema tumepewa mtoto mwanaume ambao uwezo wa kifalme huko mabegani mwake. Ametabiri, ametabiri, lakini hakumuona. Ametabiri neema ya kumfikia, ametabiri hakuguswa. Sisi na wewe ni wakina nani? Tumepata bahati. Mitume waliotangulia walitamani kumuona Yesu, hawakumuona, lakini sisi tumemuona Yesu, tumemsikia Yesu. Yesu anaponya, tumeona. Yesu anaokoa, tumeona. Yesu anaokoa watu walio kwenye vifungo vya giza na kuwafungua, tumeona. Maandiko yanasema ole wako Korazini, miujiza iliyotendeka ingetendeka kwako, watu wangetubu. Yesu amefunuliwa, bado unatembea kwenye uasherati, bado unatembea kwenye dhambi, unatembea kwenye magonjwa, unatembea kwenye mateso, unatembea kwenye utumwa na konga na utumwa, ili hali Yesu yupo na amefunuliwa. Mwambie mwenzako haiwezekani, na wenzako haiwezekani. Sema amen kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Luka 10:24. Luka 10 aya 24. Luka sura ya 10 aya ya 24. Siri iliyofunuliwa. Siri iliyofunuliwa. Luka 10 aya 24. Maandiko yanasema wanafunzi, okay, Luka 10:24. Luka sura ya 10 na ile aya ya 24. Maandiko yanasema kwa kuwa nawaambia ya kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kusikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Hao watu walitamani kuona mtu anaweza kuwa akiota akatembea. Watamani kuona Yesu akidhihirika na kuponya watu, hawakuona. Watamani kuona neema tuliyo nayo, hawakuona. Watamani kusikia maneno ya wokovu, maneno yanayomtaja Yesu Kristo wazi, hawakusikia. Mwambie mwenzako, mimi ni nani? Wewe ni nani? Hao watu walitamani manabii, wafalme walitamani, lakini hawakuona hii neema. Paulo anasema siri hii imefunuliwa. Angalia kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 10. Petro wa kwanza 1:10. Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 1:10. Waraka wa kwanza wa Petro 1:10. Katika habari ya wokovu huo, angalia, katika habari ya wokovu huo manabii walifanyaje? Walitafuta tafuta. Katika habari ya wokovu tunaoona leo, katika habari ya wokovu watu wanaopuuzia, katika watu wa wokovu.
Walitafuta tafuta, ni jambo ambalo waliangalia mbele miaka mingi ijayo, hawakupata neema, hawakupata. Walitafuta tafuta, walitamani neema, walitamani siri ifunuliwe, hawakupata. Walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Mpigie Yesu makofi. Walitabiri, walitafuta, walichunguza, walitamani kuona msaada huu, walitamani kuona wokovu huu, walitamani kuona Yesu akifunuliwa. Walilia machozi, walikaa vitandani mwao wakitafuta, walikaa vitandani vyao wakiomboleza, wakitamani kuona wokovu ambao tunausema leo, watamani kuona miujiza Yesu anayofanya kwenye ulimwengu, watamani kuona hizi ela nyakati za mwisho Yesu akifunuliwa, lakini hawakupata neema. Watamani Roho Mtakatifu aingie ndani yao, hawakuona akiingia ndani yao. Mitume na wafalme walitamani, lakini sisi tuna neema hiyo. Andiko anasema utapataje kupona tusipoujali wokovu namna hii? Utapataje kupona mama? Utapataje kuwa hai mama usipoujali wokovu namna hii? Yesu amefunuliwa, iko wazi. Yesu amekuja kwa akililia ulimwengu, lakini cha kushangaza wanadamu wa leo wapo wanapata neema ambao mitume walitamani, manabii walitamani, wafalme walitamani. Hii neema ipo imefunuliwa, wanaona ni jambo la kawaida, wanaona kitu cha upuuzi, wanaona kitu cha kupita, wanaona watumishi tu tunakuja kutafuta pesa. Oh, umepotea mwanangu, nisikilize neema hii. Habari hizi watu walitamani, walitafuta kwa muda mrefu, hawakupata. Mimi na wewe ni akina nani? Hizi habari zimekuja kwa nyakati zetu. Mimi na wewe ni akina nani?
Amen.
Usipoona umuhimu wa wakati huu wa kupokea wokovu na kupokea siri iliyofunuliwa. Bado anasema Yesu amefunuliwa kwa ajili yetu. Mambo ya siri ni ya Bwana, lakini aliyofunuliwa ni ya kwetu pamoja na vizazi vyetu. Yesu amefunuliwa ili wewe uwe hai. Yesu amefunuliwa ili uokolewe mama. Yesu amefunuliwa magonjwa ondoke kwako, laana siondoke kwako, upotevu uondoke kwako, utumwa uondoke kwako, nguvu za giza ziondoke kwako. Yesu amefunuliwa kwa ajili yetu. Sema amen kwa jina la Yesu. Kona ramashika rabakonia. Yesu amefunuliwa kwa ajili yetu. Manabii wa zamani hawakupata neema hii, watu wa zamani hawakupata neema hii, lakini sisi tumepata neema hii. Ni jambo la ajabu. Wanadamu nyakati hizi, Roho Mtakatifu amemwagwa kwa ajili ya wanadamu, lakini wanadamu wamekimbia, wanatafuta mambo yao, wanatafuta waganga wa kienyeji, kila siku wanatoa sadaka za makafara, lakini Yesu amemwaga damu yake pale msalabani. Hebu jiulize, kama unatafuta sadaka upeleke waganga, kila wakati unatoa sadaka yako mwenyewe, lakini kuna sadaka ya bure ya Yesu, unaingia gharama ya bure, unatumia fedha nyingi kwa mateso. Ukweli unaumwa, una magonjwa, unakuwa kama yule mwanamke alitumia gharama kubwa, alitumia fedha nyingi kwa waganga, akiwa anaumwa anatokwa na damu miaka 12, hakupata msaada. Neema ilikuwepo, wokovu ulikuwepo, Yesu alikuwa amefunuliwa, lakini akabaki na ugonjwa wake, akaingia gharama kwa waganga kutafuta msaada na kwa matabibu, miaka 12 hakupata msaada. Unateseka kwa mambo magumu na wakati mepesi yapo. Unatafuta kwa jasho na wakati urahisi upo. Mwambie mwenzako, urahisi ni imani yako. Urahisi ni kumpokea Yesu. Acha kuteseka binti. Unateseka na wanaume muda mrefu, unatafuta huyu, unatafuta huyu. Nisikilize, wanaume wa kweli wapo kwa Yesu. Kijana unatafuta binti, maandiko anasema mwanamke anayemcha Bwana ndiye ambaye atapendwa. Hakuna namna, tunasumbuka na kuteseka. Manabii wa zamani waliteseka, walipata shida sana, wakitaka kutoa sadaka wanatoa ng'ombe elfu elfu ili wapate msaada, lakini walitafuta kujua Yesu atakuja saa ngapi. Walitoa unabii.
Neema ya Yesu, hawakuonja uzuri wa Yesu. Wewe ni nani? Yesu amefunuliwa kwa ajili yako na hutaki kumpokea. Sema amen kwa jina la Yesu. Hebu jipige kifua, mwambie, sema mimi ni nani? Sitaki kumpokea Kristo aliyefunuliwa. Piga Yesu makofi ya shangwe. Piga tena makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jambo la pili lilofunuliwa. Jambo la pili lilofunuliwa. Siri iliyofunuliwa, moja alikuwa ni Kristo. Jambo la pili lilofunuliwa ni neema ya Kristo. Neema ya Kristo imefunuliwa. Tito, kitabu cha Tito sura ya pili. Kitabu cha Tito ile sura ya pili. Shikarabakonia. Tito sura ya pili kuanzia aya 11. Yesu ni siri iliyofunuliwa na neema ni siri iliyofunuliwa. Tito sura ya pili aya 11. Maana neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Mama zako imefunuliwa. Naye atufundisha kukataa tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa, tukitazamia tumaini lenye baraka la mafunuo wa utukufu wa Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Yesu amefunuliwa. Ilikuwa ni siri iliyofichwa, ambapo tumeona manabii na wafalme walitafuta kuona hiyo siri ikifunuliwa. Lakini jambo la pili lilofunuliwa ilikuwa ni neema, ilikuwa imefichwa. Mnisikilize niwape shule kidogo. Ukisoma kitabu cha Kutoka utaona Musa anapewa maelekezo ya kutengeneza hekalu. Ile hekalu lilikuwa limepewa maeneo matatu. Eneo la kwanza lilikuwa patakatifu pa patakatifu. Eneo la pili lilikuwa patakatifu. Eneo la tatu lilikuwa ni mahali pa kuabudia pa kawaida, penye kawaida za ibada, ambapo watu wengi walikuwa na kamwe wanakaa kwenye kawaida za ibada. Lakini makuhani walikuwa wanaruhusiwa kuingia patakatifu, na kuhani mkuu peke yake alikuwa anaruhusiwa kuingia patakatifu patakatifu. Lakini sikiliza, kwenye kutengeneza ile hekalu, Musa aliambiwa kwenye kutengeneza ile hema ya kwamba patakatifu patakatifu watatengeneza yale makerubi na maserafi ambayo yalikuwa yametengenezwa yakiweka mbawa juu yake kama ishara ya kuabudu. Katikati ya zile mbawa ndani yake walitengeneza kiti cha neema, wakakiweka mahali pale. Maana yake patakatifu patakatifu palikuwa ni mahali pa ibada ya kweli, palikuwa ni mahali pa msaada wa kweli, palikuwa ni mahali pa wokovu wa kweli, palikuwa ni mahali pa hekima ya kweli, palikuwa ni mahali pa msaada wa Bwana juu kutoka mbinguni. Imefichwa kwenye kuabudu, imefichwa kwenye kiti cha neema. Mnisikilize, hebu nipunge mkono namna hii, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Angalia kilichotokea patakatifu pa patakatifu. Watu wa kawaida hawakuruhusiwa kuingia, na mtu yote alikuwa akienda alikuwa kama hajakaa vizuri anakufa, na akifa wanamtoa kwa kamba. Ndio maana ilikuwa haruhusiwi mtu kuingia. Palikuwa ni mahali pa uwepo wa Bwana, palikuwa ni mahali pa fadhili za Bwana, palikuwa ni mahali pa msaada wa Bwana, palikuwa ni mahali penye neema. Kuna kiti cha neema. Bwana asifiwe. Watu walikuwa wanaingia ibadani hawaoni msaada, wanaingia kanisani wanaabudu, lakini aliyekuwa anafaidi ile ibada alikuwa ni makuhani na kuhani mkuu peke yao. Walikuwa wanaonja kipawa cha Yesu, wanaonja msaada wa Yesu, wanaonja neema ya Yesu peke yao. Bwana asifiwe. Watu walikuwa wanakuja wanasema kwa kweli tumetoka ibadani. Ukiwaambia mmepata nini? Hawana. Mmefaidi nini? Hawana. Ni kama leo watu wanaingia ibadani, lakini ndani ya mioyo yao hakuna furiko la Mungu, hakuna faraja ya Roho Mtakatifu, hakuna furaha ya Bwana, hawajaabudu katika roho na kweli. Na kwa maana hiyo utu wao wa ndani unakuwa mkavu. Shetani Shetani anaharibu maisha yao kwa sababu hawajui kuna siri imefunuliwa. Mwambie mwenzako siri iliyofunuliwa. Maandiko anasema mahali pale palikuwa pa siri, kile kiti cha neema kilikuwa cha siri, kimefichwa, watu hawakuruhusiwa kukiona wala kukionja. Angalia pale Yesu alipokuwa pale msalabani, andiko nasema ilipofika saa 9 Yesu akaitoa roho yake. Andiko nasema aliposema yale maneno, Yesu akakata roho. Andiko nasema makaburi yakatoa takatifu, pazia la hekalu likapasuka kutokea juu mpaka chini. Kwa nini lilipasuka? Yesu alikuwa anafunua mambo aliyojificha, alikuwa anafunua neema iliyokuwa imefichwa, alikuwa anafunua kitu cha neema kilichokuwa kimefichwa, ili wanadamu wote ambao walikuwa wanakuja ibadani wanaishia kawaida za ibada, wanaishia kwenye liturujia, wanaishia kwenye kuimba nyimbo kavu kavu. Yesu alifunua pazia ili wote tufaidi uwepo wa Bwana, ili wote tufaidi neema ya Bwana, ili wote tufaidi uwepo wa Bwana juu yetu sisi pamoja na uzao wetu. Sema amen kwa jina la Yesu. Yesu alipasua pazia ya kwamba kuna siri ilifichwa, na siri hiyo ilikuwa neema. Tito anasema kwa maana neema iokoayo wanadamu yetu imefunuliwa, sio siri tena. Msaada ulioko ndani ya neema unaweza ukatupata sisi. Wokovu uliokuwa kwenye neema unaweza ukatupata sisi. Sema amen. Kwenye kitabu nadhani cha Waebrania sura ya 16, unaweza kwenda kusoma baadaye. Anasema basi tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema, ili tupate msamaha, ili tupate utakaso, ili tupate fadhili za Bwana, ili tupate msaada wa Bwana, ili tupate uwepo wa Bwana. Alafu anasema tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Ukiwa unahitaji mtoto, mtoto anapatikana kwenye kiti cha neema. Msaada unapatikana kwenye kiti cha neema. Watu wengi mnaomba, ameomba kutoka kwenye kiti cha neema. Kiti cha neema kimebeba rehema, kiti cha neema kimebeba msaada, kiti cha neema kimebeba fadhili. Ndio maana unapotubu namna hii kwa moyo, mara nyingi ndani yako unasikia furaha. Mungu anakuambia umefika kwenye kiti cha neema ambapo kuna msaada wa Mungu. Sema amen kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako siri iliyofunuliwa ni neema ya Yesu Kristo. Mungu amefunua siri. Neema ya Bwana Mungu iokoa wanadamu wote yatufundisha kukataa ubaya na tamaa. Mnisikilize kijana, unaweza kuwa unateseka na uzinzi kila wakati, unakuja kanisani unaungama, unasema Bwana Yesu sitaki, lakini bado zinaa inabaki pale pale. Nisikilize, hauwezi kuacha dhambi kwa kujitahidi. Huwezi kuacha dhambi kwa nguvu zako mwenyewe. Huwezi kuacha dhambi kwa sababu una uwezo wa kukimbia dhambi. Nisikilize, utaikimbia umefunga, ukifungua iko na wewe. Utakataa tamaa za ujanani zitakukuta mahali popote. Nisikilize, kila umri una tamaa yake, hauwezi ukakimbia. Watu wengi wanadhani wataweza kuacha ubaya, wataacha wivu, wataacha masengenyo, wataacha uongo, wataacha kushutumiana na kuongopeana. Hawezi kuacha kwa msaada wako mwenyewe. Umejitahidi kutembea kwenye utakatifu, hautaweza. Andiko nasema neema ndio inatusaidia kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Ukishaingia mahali pa siri pa Bwana, ukiingia mahali pa kiti cha neema, ukikutana Bwana utaacha dhambi mwenyewe. Ukikutana Bwana kwenye kiti cha neema utaacha uzinzi mwanangu. Ukikutana Bwana mahali pa kiti cha neema utaacha uongo mwenyewe. Hautarudia matapishi kama mbwa, hautarudia matapishi kama nguruwe. Ukikutana Bwana mahali pa siri, dhambi na kukimbia yenyewe. Sema amen kwa jina la Yesu. Unajitia nguvu, sema sasa hivi yule binti mimi namwacha. Huwezi kumwacha, utarudia tena. Utajua siri ni hii, ni kujiweka mahali pa siri, Mahali pa kiti cha neema cha Mungu. Ndio maana wokovu kazi yake ni kuondoa tamaa mbaya. Kazi ya wokovu ni kuondoa mambo yaliyoshindikana. Kazi ya wokovu ni kuondoa utumwa uliokufikiri. Kazi ya wokovu ni kuondoa mambo yote yaliyokuwa yakikufunga. Kifungo ulicho nacho hakiwezi kuondoka mpaka huyu Yesu aingie kwenye moyo. Hiyo neema imebeba msaada, hiyo neema imebeba fadhili za Bwana. Sema amen kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, simama juu. Kuna siri iliyofunuliwa. Kana mashakara bakari. Yesu anasema kwa kitabu cha Wakolosai 2:2 ya kwamba siri ya Mungu imefunuliwa. Hora mashakata. Wafalme na manabii walitamani kuona siri ikifunuliwa, hawakuweza. Walikufa wakitafuta, walikufa wakitamani, hawakupata siri iliyofunuliwa. Leo siri imefunuliwa, Yesu amefunuliwa. Alikufa pale msalabani na akafufuka, na ushahidi ni kwamba alipofufuka aliwatokea wanafunzi kadha wa kadha kwa siku 40, akiwa anawashuhudia kwamba Yesu mimi sio siri tena, nimefunuliwa kwa wanadamu kwa ajili ya kuwasaidia. Yeye mwenyewe alikata pazia, alikufunua kiti cha neema kilichobeba neema kwa ajili ya wanadamu. Nisikilize kaka, neema ipo. Kazi yako ni kuamini na kuwa tayari kupokea neema. Yes. Kuna kifungo cha uovu ambacho kimekufunga, watamani kutoka. Umejiunganisha na waganga, wamekupiga mpaka watamani kukimbia, hauwezi. Kifungo cha uovu. Una laana ya babu yako ipo mpaka leo, unatamani uwe huru. Umepigwa na magonjwa bure, unatamani magonjwa yaondoke au upate msaada. Siri ni moja tu, kuamini siri hii Kristo, na kuamini neema iliyofunuliwa na kuipokea kwenye moyo, kuwa tayari kupokea. Ni jambo ambalo manabii walitamani kupokea au kupata. Sisi tuna neema na tuna bahati sana kuona neema hii inafunuliwa kwetu. Yesu yupo hapa. Yesu anaweza kuponya magonjwa yaliyoshindikana. Yesu anaweza kubadilisha tabia iliyoshindikana. Alikutana Sauli ikiwa saa 9, akasema Sauli waniudhi. Sauli saa hiyo hiyo muuaji akabadilika. Alikutana na siri iliyofunuliwa, yani Kristo. Ukutana Kristo au tabaki jinsi ulivyo. Petro alikuwa akivua samaki, amepambana usiku kucha ili apate samaki akupata. Alikutana Yesu, Yesu akamfanyia muujiza wa kwanza. Petro akashangaa, akasema ondoka hapa, mimi mwenye dhambi. Ndani yake alisikia toba, alisikia kuhukumiwa na kukubali kuipokea neema. Maandiko yanasema Petro alikuwa na samaki amevua wengi, lakini aliacha samaki akamfuata Yesu. Kitu gani binti kinakutesa? Sikilize, kama wewe ni kijana, tumeokolewa tukiwa vijana kama wewe. Tulikutana na Yesu siri, na mpaka leo maisha yetu yalibadilishwa. Kuna vitu ambavyo tumesahau mpaka leo. Kuna vitu tulikuwa addicted, tulikuwa tumeathiriwa na vitu na mipira, zinaa, viliondoka kwetu. Inawezekana leo ukapokea siri iliyofunuliwa na ukabadilishwa. Hakuna jambo linamshinda Yesu. Ni imani yako tu na utayari wako. Heri asikie haya na kupokea msaada huu.